Na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matano. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, akashuka tufani juu ya ziwa. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na masukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata aamuru upepo na maji navyo vinatii? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati Yesu walikuwa wamepanda chomboni na wanafunzi wake, na walikuwa wanavuka, na walipokuwa chomboni, upepo mkali ulivuma, chombo kikawa kinajaa maji, na sasa wakawa katika hatari. Na wanafunzi wake walipoona vile, wakaenda kumwamsha wakimwambia, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Naye akaamka akaukemea upepo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona ya kwamba akawaambia, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona watu ambao hawana imani, hawezi akaamrisha hata upepo. Bwana Yesu asifiwe. Aliona imani yao iko chini, na ndiposa akawauliza, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo labda imani yetu imerudi chini asubuhi ya leo, na ndiposa tumeongeleshwa kuhusu imani na pia ninaongea juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaamuru, tukaamrisha. Kuna mambo ambayo wengi wetu tunapitia, labda tunapitia mambo magumu, tunapitia mambo ambayo tunashindwa tutafanya nini, tutaenda wapi, tunafanya nini. Imani ikarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia kwamba tukainua imani yetu, tukaamrisha hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alipoamka aliamrisha upepo na masukosuko vikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo inafaa tuamke katika usingizi, tukainua imani yetu, tukaamrisha hiyo hali ambayo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Amrisha hiyo hali ambayo unapitia. Labda ni hali umekosa kazi, umekosa school fees, umekosa house, Mungu anataka uinue imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukakemea hiyo hali, kataa kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa vitu vyako ambavyo vimeibiwa, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Inua imani yako, amurisha hiyo hali, amua siku ya leo sitakaa katika hali ya kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu aliamka na kuamuru na kuamrisha, na anauliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Na mimi nawauliza, imani yenu iko Ngai wao ndokire. Bwana Yesu asifiwe. Na Elija akasimama akiwa peke yake, akainua madhabahu, akamuita Mungu, Mungu akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Na weta Ngai waku mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũkire kũrĩ we, ũkire gũcemania nake, mwĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Elija alikuwa mtu kama wewe, ndio Biblia inasema alikuwa mtu kama sisi, na aliamurisha miaka 3.5 kusiwe mvua, na gũgĩkorwo ũguo. Onawe inua imani yako. Ngai arenda ũinue imani yako. Tiga gũikara hali ĩyo, wacha kukaa hiyo hali. Hana ndetĩkĩrire. Rĩrĩa athiire nyũmba-inĩ ya Ngai ndetĩkĩrire. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasimama. Nĩmakarũgama mbere ya Ngai na kuga ithuĩ nĩtwarũgamire. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasimama akaonyesha Mungu wake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposimama, wakati alitupwa katika tundu la simba, hakika Mungu wake alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuinue imani yetu, kwa sababu neno linasema ya kwamba yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwa baharini utang'oka. Hiyo hali yako ukiamini leo itatoweka, kwa sababu Yesu ako mahali na amekuja kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Gũtiramakania nĩ mũrĩmo ũhana atĩa, gũtiramakania andũ magwĩtĩte marĩtwa maigana, gũtiramakania wonekete ũgereire mĩaka ĩigana, no Ngai e haha acemanie nawe. We ndũkĩra kuinua imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali, ule mwanamke aliyetokwa na damu aliinua imani yake, akajua nikishika tu upinde wa Yesu hakika nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa katika tanuru ya moto.